Tunapokuwa tunajaribu kuponya magonjwa kwa njia ya lishe, magonjwa mbalimbali, hasa haya ya magonjwa ya lishe, kisukari, presha, matatizo ya moyo, uzito mkubwa, matatizo ya mvurugiko wa homoni, kitambi na kadhalika. Tunapokuwa tunajaribu kutibu haya magonjwa kwa njia ya lishe, tutofautishe kati ya mlo kamili na mlo tiba. Tutofautishe kabisa. Yaani wewe kama umeamua kutibu presha yako, sukari yako, ama unataka kupunguza uzito wako, ama unataka kurekebisha mfumo wako wa homoni, jaribu kutofautisha kati ya mlo kamili pamoja na mlo tiba. Sasa watu wengi, mimi napotoa hizi content zangu hapa, wanashindwa kutofautisha kati ya mlo kamili na mlo tiba. Mlo kamili, kula kila kitu kwa kiasi, ndo mlo kamili, kula kila kitu kwa kiasi, si ndio hivyo? Lakini unapokuja kwenye mlo tiba, lengo ni kwenda kutibu pressure, lengo ni kwenda kutibu kisukari, lengo ni kwenda kupunguza uzito, lengo ni kwenda kutibu changamoto ya mvurugiko wa homoni, lengo ni kwenda kuondoa kitambi. Ukizingatia mlo kamili hutoboi. Nyie wenyewe ni mashahidi hapa, si mnazingatia mlo kamili, mnazingatia tu mlo kamili. Ukienda hospitali ukagundulika una pressure, daktari anakuambia sasa kula kaugali kidogo, changanya sijui na nini kidogo, nini na nini, hauponi. Kwa sababu unaleta balanced diet, unaleta mlo kamili kwenye kutibu ugonjwa. Mlo kamili ni kwa ajili ya mtu ambaye haumwi, hana ugonjwa wowote, ila anakula ili asipate ugonjwa, imarishe kinga. Wewe tayari una ugonjwa, wewe tayari una pressure, wewe tayari una kisukari, unatakiwa utafute tiba ya kisukari. Tafuta mlo tiba wa kisukari, tafuta mlo tiba wa pressure, tafuta mlo tiba wa kuondoa kitambi. Kwa hiyo ukichanganya hizi aina za milo hutapona, hutapona. That's why mimi sana sana kwenye programu yangu tunatumia ketogenic diet, tunatumia carnivore diet. Ndio tunazozitumia kwa sababu ni diet ambazo ziko specifically kwenda kutatua tatizo. Ni specifically kwenda kutatua tatizo lako. Kama wewe una pressure ukatumia ketogenic diet, ni diet ambayo specifically inakwenda kutibu tatizo lako. That's why wengi mnaofuata hizi diet, shuhuda zinamiminika kila siku hapa. Shuhuda zina maanake umekula mlo ambao unalenga kutatua tatizo moja kwa moja, sio kulipamba tatizo, sio kuzunguka tatizo, sio kula kikawaida. Hapa hatuli kikawaida. We kama umekuja kwenye peji yangu naamini umeletwa kutafuta solution ya kupona magonjwa yako. Hatuji kula kikawaida. Tunakuja kula kwa lengo moja, tunakuja kujifunza mlo wenye lengo la kwenda kutibu. Na kama umekuja hapa hauna lengo lolote la kutibu, yani ni bora tu uondoke, kwa sababu kila siku utazungumzia yatakukera. Kila siku utazungumzia acha wanga, acha sukari, acha mkate, acha sijui chapati, yatakukera, kwa sababu sisi tunalenga mlo wenye kukutibu. Kishapona tu wewe endelea na programu zako, kishapona endelea na mlo wako kamili. Sisi tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo hili nimetaka kuliweka sawa. Tofautisha kati ya balanced diet na mlo wenye lengo la kutibu, mlo tiba. Kisha tofautisha hivi vitu vyote, utaanza kula kwa ajili ya tiba. Ndio maana tunasema usiishi kwa dawa, ishi kwa maarifa. Kila ugonjwa, hasa haya magonjwa ya lishe, yana mlo tiba wake. Formula unayompa mtu wa pressure ni tofauti na formula unayompa mtu wa kisukari, ni tofauti na formula unayompa mtu wa uzito mkubwa, ni tofauti na formula unayompa mtu mwenye matatizo ya mvurugiko wa homoni, ni tofauti na formula unayompa mtu mwenye tumbo anataka kuondoa kitambi, tofauti kabisa. Ni tofauti na formula unayompa mtu mwenye madonda ya tumbo, tofauti kabisa. Sasa usipojua kutofautisha hizi, ukaingia kwenye Tunatakiwa kula vyakula vyote kidogo kidogo, kila chakula kula kwa kiasi, fanya mazoezi. Utakula kwa kiasi ni sawa, lakini hautapona.